Habari, nataka nikupe habari ambayo inaendelea sasa hivi. Ni tuhuma ambazo kwa mujibu wa vyombo vya habari wanasema zinatoka kwa kiongozi wa Iran ambaye anaitwa Saidi Mohamed Sadri, ambaye habari zinasema ni mjumbe wa baraza la maadili la Iran, na mjumbe huyu anaituhumu Urusi kwamba kipindi kile cha vita ya Iran na Israeli ya mwezi wa 6, Urusi walitoa siri za Wairan. Tuhuma zinasema kwamba Warusi waliwapa siri Waisraeli juu ya mahali ilipo mifumo ya ulinzi wa anga ya Iran. Kwa hiyo ikawa rahisi kwa Israeli kuweza kuipiga. Kwa hiyo hizi ndo tuhuma ambazo Mrusi anatuhumiwa kwa mujibu wa vyombo vya habari na zimetoka kwa huyu Mohamed Sadri. Sasa habari kama hizi au tuhuma hizi hazijasemekana kutoka katika serikali ya Iran, lakini pia Warusi hawajazungumza au kujibu lolote juu ya hizi tuhuma. Lakini swali linakuja, Warusi wanaweza wakafanya kitu kama hiki? Warusi wanaweza wakatoa siri za Wairan kwa Waisraeli? Kwa sababu ukizingatia Mrusi yuko karibu na pande zote mbili. Je, anaweza akawa amewaibia siri? Na kama kaiba siri na katoa hiyo siri kwa Waisraeli, nini ilikuwa ni kusudio la Mrusi? Sitaongelea kusudio lake kwa sababu hata hivyo hakuna uhakika juu ya jambo hili. Ni tuhuma ambazo zimetolewa na mmoja tu wa watendaji wa Iran. Lakini ninachoweza kukizungumzia sasa hivi ni tuangalie mahusiano ya Mrusi na Iran pale Mashariki ya Kati na kati ya Iran na Israeli. Atuangalie mahusiano kati ya Mrusi, Iran na Israeli pale Mashariki ya Kati, na ni ipi ni nchi ya muhimu kwa Mrusi kati ya hizi nchi mbili. Kuna jambo moja watu wengi huwa wanashindwa kulijua ni kwamba wanamuona Mrusi ana ukaribu na Iran. Kwa hiyo watu wengi huwa wanajua ukiwa karibu na Iran basi ni lazima uwe na uadui na Israeli au ni lazima uwe na uadui na nchi ambazo ni maadui na Iran pale Mashariki ya Kati. Lakini si watu wanatakiwa watambue kwamba Mrusi anavodili na nchi za Mashariki ya Kati ni tofauti na Marekani anavodili na nchi za Mashariki ya Kati. Mrusi na Mchina wako tofauti na Marekani. Marekani ana uadui na baadhi ya nchi za Mashariki ya Kati na nyingine anashirikiana nazo kwa sababu hizo nchi inabidi zishirikiane na Marekani kwa sababu ya uoga. Lakini Mrusi na Mchina hawana uadui na nchi yoyote pale Mashariki ya Kati. Hiki ndio kitu watu wanachotakiwa kufahamu. Kwa hiyo Urusi hana uadui na Israel, lakini pia hana uadui na Palestina, lakini pia hana uadui na Iran, lakini pia hana uadui na Lebanon. Kwa hiyo hana uadui na nchi yoyote ile ya Mashariki ya Kati. Hana uadui na Misri, hana uadui na Saudi Arabia wala Qatar wala Bahrain. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Mrusi anapatana na nchi zote Mashariki ya Kati. Maana yake ni kwamba hawezi kuingilia ugomvi wa Mashariki ya Kati kwa sababu utakwenda kinyume na sera zake. Kwa hiyo Israeli na Iran wanapogombana, Mrusi hawezi kuingia katikati yao eti kwa sababu labda anapatana na Iran au kwa sababu labda anapatana na Israeli. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini hizi nchi zote za Mashariki ya Kati ni muhimu kwa Mrusi kwa sababu Mrusi anahitaji kupata ushawishi pale Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ni lazima awe na mahusiano na wote. Tuangalie mfano mataifa ya Kiarabu pale Mashariki ya Kati kama Saudi Arabia, Qatar, Bahrain. Haya ni mataifa ambayo Mrusi na Emirates ni mataifa ambayo Mrusi anakutana nayo kwenye maeneo mengine. Mfano kule Libya, Sudan, wanajikuta wana maslahi yao kule. Lakini pia Mrusi lazima awe na ukaribu na haya mataifa ya Kiarabu kwa sababu ya ushirikiano katika biashara ya mafuta na gesi. Mrusi ni muuzaji wa mafuta namba 2 duniani. Wanashirikiana katika umoja unaitwa OPEC Plus na Saudi Arabia pamoja na wengine wanachama wengine wa OPEC Plus. Umeona? Kwa hiyo inabidi awe na mahusiano mazuri na Waarabu kwa ajili ya kupanga bei ya soko la mafuta duniani ili wape faida wote. Ana mahusiano mazuri na nchi kama Qatar kwa sababu ya gesi. Mrusi ni muuzaji mkubwa wa gesi duniani sambamba na Qatar. Inabidi wawe na mahusiano mazuri kwa ajili ya kupanga soko la gesi. Umeona? Ukiacha hivyo, haya mataifa ya Kiarabu yana Mrusi inabidi awachekee vizuri kwa sababu Mrusi kule Urusi, kama tunafahamu Urusi ni nchi ya kwanza kwa kuwa na ardhi kubwa duniani.
Ndani yake kuna majimbo ambayo yana Waislamu tupu, kama yani kwa asilimia 90 au 99 wamejaa Waislamu. Jimbo kama la Dagestan au jimbo kama la Ingushetia au jimbo kama la Chechnya. Haya ni majimbo ambayo asilimia 90 au 99 ni Waislamu pale Urusi. Haya majimbo kuna waasi ndani yake. Hawa waasi, endapo Mrusi akikosana na haya mataifa ya Kiarabu, hawa waasi huwaga ni rahisi wao kusaidiwa na yale mataifa ya Kiarabu kwa ajili ya kuja kufanya chokochoko ndani ya Urusi, kwa sababu huwa wanatakaga haya majimbo yajitenge, yaanze kujiongoza kivyake na yafate sheria za dini. Kwa hiyo Mrusi kutokana na hilo pia inabidi awe na mahusiano mazuri na hizi nchi za Kiarabu ili kudhibiti wale waasi katika majimbo yake ambayo yana Waislamu wengi. Lakini kitu kingine, Mrusi ni lazima awe na mahusiano mazuri na hizi nchi nyingine za Kiarabu, mfano kama Syria, ili impatie bandari. Mrusi ana bandari pale mbili Syria. Kwa hiyo aingie kiongozi yoyote hii, akae Assad asikae Assad, lazima atengeneze mahusiano mazuri ili awe na access na Syria kwa ajili ya kutumia zile bandari ambazo zimekuwa zikimsaidia sana katika shughuli zake za Afrika na zinampa upenyo wa bahari ya Mediterranean. Na Mrusi ana shida sana na bahari. Lakini tukiangalia katika swala zima la Iran na Israel, Mrusi ni rafiki wa hizi nchi zote. Iran ni eneo muhimu sana kwa Warusi kuanzia miaka ya zamani, enzi za kale. Ndio maana Warusi na Wairani himaya zao zilikuwa zinapigana sana, kwa sababu Mrusi eneo la Iran alikuwa akilitamani kwa muda mrefu. Hata ilipofika miaka ya 1920 na Mrusi alikuwa na mkono ndani ya Iran, na Irani ya kaskazini ilishakuwa chini ya Mrusi, yani Mrusi alikuwa na utawala Iran upande wa kaskazini, waligawana Iran yeye na Mwingereza. Mwingereza akawa yeye na mkono upande wa kusini, Mrusi upande wa kaskazini. Ule mkono umeisha ndani ya Iran baada ya vita kuu ya pili ya dunia kuisha, ndo Mrusi akatoa ushawishi ndani ya Iran. Lakini hivyo, kwa hiyo Iran ni eneo la kimkakati kwa Mrusi, kwa kifupi naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo hata sasa hivi Mrusi ni lazima ashirikiane vizuri na Iran kwa sababu ni eneo la kimkakati kwa Mrusi. Ni muhimu sana Mrusi akiwa na mkono ndani ya Iran, na ndio maana ana mahusiano mazuri na Iran, wana mikataba ya kijeshi na Iran. Anampatia Iran teknolojia mbalimbali kwa sababu Iran anaishi na vikwazo vya kiuchumi. Lakini sasa hivi Mrusi naye ana vikwazo vingi vya kiuchumi. Hii kitu imewafanya wazidi kuwa karibu kutokana na kwamba inabidi washirikiane katika njia mbalimbali za kukwepa vikwazo vya kiuchumi ambavyo vinawakabili wote wawili. Lakini pia hawa wote wawili wako katika umoja wa BRICS. Kwa hiyo Iran ni nchi muhimu sana kwa Mrusi. Inampa pia access sasa hivi Mrusi wa kuingia na kutoka Mashariki ya Kati, kutokana na kwamba nchi nyingine Mrusi hana nguvu ya kujiachia kama anavyojiachia akiwa Iran. Lakini pia Israeli ni nchi muhimu kwa Mrusi. Israeli na Warusi tunaangalia katika historia tunaona kuna Waisraeli Warusi wengi sana. Kwa hawa watu ni ndugu. Waisraeli wengi walioko pale Israeli wana damu ya Urusi, kwa hiyo wana undugu. Lakini ukiachilia hivyo, Israeli iko karibu sana na Marekani. Ukaribu wa Israeli na Marekani unamfanya Mrusi atake kukaa karibu ili kuwa balance. Mrusi inabidi akae karibu ili naweza nikawapa mfano. Mfano, Mrusi ukaribu wake na Israel, anavyojua jinsi ya kumbalance Israel unasaidia kwenye baadhi ya maamuzi mengine ambayo Marekani anaweza akayatoa pale Mashariki ya Kati kwa ajili ya kumkandamiza Mrusi. Israel anakuwa anashindwa kutekeleza kutokana na kwamba Israel hataki kugombana na Mrusi, na ndio maana Mrusi inabidi awabalance wote Iran na Israeli. Kwa hiyo kwa mfano vita ya Ukraine, Israel alikataa kuiwekea Urusi vikwazo vya kiuchumi, lakini pia alikataa kumpa hata Ukraine silaha kwa sababu ya mahusiano yake yeye na Mrusi asije yakaharibika, na Mrusi alikuwa anawabalance Israeli na Iran pale Syria kwa muda mrefu. Kwa hiyo Israeli akawa anazidi kuhakikisha anamchekea vizuri Mrusi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kama Mrusi katoa hizo siri, hakuna uhakika, ila uhakika uliopo ni kwamba Mrusi amekuwa akijitahidi kubalance nguvu kati ya Israeli na Iran kwa sababu wote ni marafiki zake na wana umuhimu na yeye. Kwa wale mnaopenda tuwatangazie biashara zenu, karibuni katika Robin Media na mitandao yetu ya kijamii. Biashara zenu zitaonekana na maelfu ya watu. Bei zetu ni nafuu na namba zetu ni 0745861107, 0745861107. Jina langu ni Rachel Robin. Usisahau kusubscribe hapo chini uwe wa kwanza kupata video zetu kama hizi.